Jamii yetu ya Kiislamu, barakallahu fikum, imelichukulia suala kusoma dini katika jamii ni jambo ambalo halina uzito. Watu wengi katika jamii ya Kiislamu wanaona kwamba kuharibikiwa ni kukosekana wasomi wa kidunia. Yaani jamii ikikosa wasekula wazuri au familia ikawa haina hata msekula mmoja, watu wote la nne tu, watu la saba tu, ukoo mzima form 4 tu, watu wanahuzunika. Kwa nini hakuna msomi katika ukoo huu? Na pengine watu wakasomeni jamani, hata mtu mmoja atutoe kimasomaso. Watu wanahamasishana na pengine wakamchangia kusoma kama atapatikana mtoto kwenye ukoo wao mwenye akili ya kusoma, kwa kuwa hakuna msomi kwenye ukoo wao wa dunia. Lakini waulize, billahi alaikum, wacheni uongo Waislamu. Hivi mnasikitika mkikosa msomi wa dini katika ukoo wenu? Pale mnapoangaliana kwamba darasa la saba tunao wengi tu, watu wa form 4 wapo fulani na fulani, form 6 wapo ukoo huu, watu wa vyuo vikuu tunao, tuna mpaka watu wana PhD, tuna maprofesa katika ukoo wetu. Basi mnaye japo shekhe wa mtaa mwenye kiwango cha kupewa uimamu wa mtaa, sikwambii shekhe wa kata, hamna hata mmoja. Na huo ukoo unajiona umekamilika na ni ukoo wa watu wenye akili na ni Waislamu sana hao. Wao wakikosa msomi wa dunia ndio wamekosa, watasikitika sana, watafanya bidii sana, lakini wakikosa msomi wa dini hakuna balaa lolote. Na sikwambii katika jamii kama hiyo ajitokeze mtoto wao mmoja tu, pamoja na kwamba wana watu wengi waliosoma skuli na mavyuo huko wanao tele, akijitokeza kijana wao mmoja tu mwenye akili safi akasema mimi najielekeza kwenye kusoma dini, ukoo mzima utampiga vita, na watu watamletea ushauri na kumtisha kwamba huko anakokwenda anakwenda kwenye kuharibikiwa, anakwenda kwenye umaskini. Angalia mustakbali wako baba, maisha haya magumu, dunia hii yenu sio ile yetu baba. Anamtisha, na pengine wasimsaidie, wakamtia adabu na kuambiana kwamba yule bwana asisaidiwe, ameamua kwenda kusoma dini bwana, yuko huko sio markazi gani bwana, msimtumie kitu. Pengine baba akapigia simu ndugu zake, wajomba, mashangazi, wasimsaidie. Na tunaishi na vijana katika marakizi hizi. Mashekhe wenye marakizi wanalijua jambo hili ambalo linatuumiza kweli kweli. Pana vijana wamesuswa na familia zao za Kiislamu, mpaka hizi marakizi nyonge hizi ndio zinawasimamia, hata sabuni aletewe nini. Baba yake amekasirika kwamba mtoto anataka kuwa shekhe. Hii ndiyo hali tuliyokuwa nayo katika jamii.